Moja ya kitu ambacho Matilda ameweza kukifanya na kimeweza kuwashangaza watu wengi zaidi ni jina ambalo ameweza kumpatia mtoto wake. Ni jina fulani la kawaida sana kwa kulitazama, lakini pia kwa wale ambao hawaelewi nini hasa ambacho kinaendelea, lakini ukweli ni kwamba lile jina alikolitoa na maana hilo jina lilikuwa ni la nani, amepewa na nani na kumpa mtoto wake, ndicho kitu ambacho kimepelekea gumzo kuwa kubwa zaidi na watu kubaki na mishangao, kwa sababu wengi wameshangazwa na kubakia na maswali mengi sana. Nitakwambia hapa kwa nini nakwambia hivyo na kwa nini watu wengi sana wameweza kushangazwa na hilo jina ambalo Matilda ameweza kumpatia mtoto wake. Ni jina la nani na kwa nini kaamua kumpa mtoto wake? Acha nikusanue hapa ili uweze kufahamu ukweli wote. Lakini point ya msingi zaidi ni kwamba kama wewe ni mmoja watu ambao ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana na mimi kwenye channel yetu ya Bongo Vibe, basi tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Lakini pia unaweza kuwa ni mmoja watu ambao mnampongeza Matilda kwa kufikia hatua ya kuweza kujifungua, kwa sababu of course haikuwa rahisi hata kidogo, na unamsubiri aweze kurudi kwenye Dunia, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu hapo utakuwa umeonyesha upendo wa kutosha sana. Utaonyesha jinsi gani ambavyo wewe ni mmoja ya mashabiki wazuri sana wa Matilda, unampongeza na kusubiri aweze kurudi kwenye series ya Dunia. Mimi naitwa Gabby Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote na stories za mastaa ambao unaokubali unazipata hapa hapa kupitia channel yetu kwa wakati sahihi kabisa. Sasa kama kawaida, wengi tunafahamu Matilda ameweza kujifungua. Bila shaka niliweza kuonyesha mtoto wake kwenye video ambazo niliweza kuziposti hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. So in case pengine ulikuwa bado hujaziona hizo video, pitia pitia kwenye channel yetu hapa YouTube, au hata kama ukija hapa YouTube pale juu kwenye search bar ukaandika Bongo Vibe Matilda wa Dunia, basi utaweza kuziona video nyingi sana za Matilda kuhusiana na masuala yake tofauti tofauti mpaka kuzaa mtoto na vitu kama hivyo. Sasa moja kitu ambacho kimekuja kushtua watu wengi zaidi kilichofanywa na Matilda ni jina ambalo ameweza kumpatia mtoto wake. Najua wengi mnakumbuka jina ambalo ameweza kumpatia mtoto wake ambalo kwa jinsi ambavyo linaonekana anaitwa Axel Hughes. Axel Hughes kama ilivyoandikwa kwenye screen hapo. Hivyo ndivyo ambavyo jina la mtoto wake linavyosomeka. Sasa wengi wamechukulia ni jina fulani vile kawaida sana, lakini hawajajiuliza kwa nini Matilda akampa hili mtoto wake hili jina. Lakini kwa wachache ambao walikuwa wanajua na wanafuatilia vizuri wameshangazwa sana na kujiuliza, kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Mbona kama kuna vitu ambavyo tulikuwa hatuamini Matilda anataka tufanye tuanze kuamini. Ukweli ni kwamba hilo jina ambalo Matilda aweza kumpatia mtoto wake ni jina ambalo limetoka upande wa Manyanya. Wengi bila shaka watakuwa wanajiuliza kivipi, imekuwaje? Hili sio jina la Manyanya, ni jina ambalo limetokea upande huo huo wa kina Manyanya. Sasa story ikoje? Ngoja mimi nikupe story fupi hapa ambayo bila shaka wengi ni vile tu mnakuwaga hampo makini na interviews ambazo waga anazifanya Manyanya, pengine mnaweza mkawa hamkumbuki hiki kitu. Ni kwamba Manyanya katika familia yao baba yake ni Muislamu pure, yani ni Muislamu kabisa 100%. Mama yake alikuwaga Mkristo and then, yani kiufupi alizaliwa katika familia ya Kikristo, ila baadaye kwa kuwa alikuja kuolewa na babake na Manyanya ambaye ni Muislamu, na yeye aliamua kuwa Muislamu. Sasa issue iko hivi, baba yake na mama yake na Manyanya ndio lilikuwa jina lake la Axel. Of course iko hivyo. Jina la babu yake na Manyanya kwa upande wa mama yake anaitwa Axel. Hilo jina la mbele ambalo Matilda ameweza kumpatia mtoto wake la Jules, sijui amelitoa wapi, ila jina Axel ni jina la babu yake na Manyanya kwa upande wa mama yake, ambaye kwa upande wake alikuwa ni Mkristo. Sasa jina hili watu wengi wamekuja kushangaza kwa sababu wanaamini kwamba Matilda amempatia mtoto wake ikiwa ni amechukua jina la babu wa Manyanya alafu akampatia mtoto wake. I don't know, huenda kama Manyanya ndo amesuggest kwamba ili jina Matilda aweze kumpa mtoto wake, sijui, lakini watu wameenda mbali zaidi na kurelate na uhusiano wao kwenye movie kwamba hawa watu wawili ni wapenzi. Sasa mashabiki wakaanza kusema kwamba pengine huyu anaweza kuwa mtoto kweli wa Manyanya. Kila mmoja akawa anasema lake. Na kilichowashangaza watu wengi ni kwamba kama imefikia hatua hadi Matilda ameweza kuchukua jina la babu yake na Manyanya na kumpa mtoto wake, basi huenda hao watu wakawa kweli na uhusiano wa karibu, ijapokuwa hakuna uthibitisho wa moja kwa moja kwamba watu hawa wapo kwenye uhusiano wa kimapenzi katika maisha halisi kabisa. Tunafahamu Manyanya alishaga sema kabisa kwamba hajaoa, kiufupi yuko hivyo, na Matilda yeye tulikuwa tunafahamu ana bibi wake mwingine. Sasa in case kwa wale ambao kuna watu ambao walikuwa wanatamani kumjua mume wake ambaye ameweza kuzaa na Matilda, yani mume wa Matilda ambaye ameweza kuzaa naye mtoto, nitakuletea video hapa, lakini ukweli ni kwamba hata mimi pia ilinishtua kwamba kwa nini ili jina kutoka kwa babu yake na Manyanya mpaka anapewa mtoto wake na Matilda. Wewe unadhani kuna kipi ambacho kinaendelea hapa? Maana watu wamezidi kushangaa zaidi kwamba kwa nini hili jina Matilda akaweza kumpa mtoto wake ile hali ni jina la babu yake na Manyanya.
Kuna uhusiano gani kati ya Matilda na Manyanya? Basi tuambie kwenye comment section nini maoni yako kuhusiana na hiki, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba video zinazofuata hauzikosi na nakuletea mapema zaidi. Mimi naitwa Gabby Official, hii ni Bongo Vibe. Tukutane next video.